Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha tena kukutana hapa nyumbani kwa almarhum Mzee Shaaban Kasanga.
Jalla jalalu.
Kama ilivyo ada, baada ya maulidi ya Kabondo, familia huwa inaandaa chai, lakini chai lazima tupeleke zawadi kwa ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na kama hivi tulivyofanya na maulidi kabisa.
Sahihi.
Nitoe shukurani kwa familia kwa maana ya kuendeleza mradi huu ambao umekuwepo kwa miaka kadhaa, lakini pia huwa tuna tukio la kila mwishoni mwa mwaka tarehe 31.
Matukio matatu. Matukio matatu. Matukio matatu.
Sawa.
Hili la Sharifu na mwezi wa 12. Sawa.
Kwa hiyo tuna tukio la tarehe 31 ambalo lenyewe linakuwa kubwa zaidi kwa kuwashirikisha watu kutoka maeneo mbalimbali, ambayo inakuwa ni hauli ya Mzee Shaaban Kasanga. Kwa niaba ya familia ni waombeni kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai na salama, ratiba hiyo ya tarehe 31 mwezi wa 12 itakapofika, basi tuweke nia.
Naam. Insha Allah, nia madhubuti.
Tuweke nia ya kuhudhuria. Jambo lile ni miongoni mwa mambo ambayo Sheikh Kabeke alikuwa akiyasisitiza kwa ndugu yetu Mohamed Kasanga, na hatimaye jambo lile kadiri miaka inavyokwenda linazidi kuwa kubwa. Ukubwa wake unategemeana na sisi tunapohudhuria. Kwa hiyo ni waombeni tuweke nia, panapo majaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 tuhudhurie tena kwa ajili ya tukio hilo kubwa.
Insha Allah.
Na haya mambo lazima yapate watu watakaoyasimamia na kuyaendeleza. Jana tulipokuwa Kabondo pale, miongoni mwa nasaha zilizotolewa na mashehe akiwemo shehe wetu huyu wa Simiyu ni kuhakikisha tunayarithisha haya mambo katika vizazi vyetu.
Naam.
Na lugha mzuri ni ile kwamba ukihitaji maua sharti utengeneze bustani. Sawa?
Sawa.
Yaani kile unachokipenda kifanye, kwa sababu utapata kile ulichokifanya. Kama wewe unategemea baadaye, unaona utaratibu unaofanyika kwamba familia zina warehemu wazee na kadhalika na kadhalika, haliwezi kujitokeza kama hukuliasisi. Ukiasisi utaratibu kwenye familia yako kwamba angalau kwa mwaka nitakuwa na dua ya kuwarehemu wazee na mambo mengine, sawa? Ukiondoka utaacha usia utakaotekelezwa, lakini usitegemee kwamba ukifa sasa ndo watoto wako watakujaga kupata wazo huko. Liasisi mwenyewe ukiwepo kwenye familia yako, ulisimamie kama ni kwa miaka 5, 6, kwa kadri utakavyowezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiondoka litaendelea. Kwa hiyo unaweza ukasema leo tuna hauli ya miaka 64, sio? 67 pale. Ni waliasisi wenyewe mashehe wale. Kwa hiyo kizazi hiki cha kina Sheikh Kabeke kinaendeleza, na hata baada yao generation itakayofuata baada ya hapa watasema huu ndio utaratibu wetu na uradi wetu. Kwa hiyo mimi binafsi ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuanzishe haya kwenye familia yetu. Sisi wenyewe mwanzo wanasema mgumu, si utaanza na watu wawili watatu, lakini kama una nia na ikhlasi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuletea watu kwa sababu unalifanya.
Naam.
La kwanza, la pili na la mwisho ni baraka tunazozipata tunapoyasimamia haya majambo. Tumehusiwa kuwafanyia wema wazazi,
Sahihi maneno.
sawa?
Naam. Sawa.
Katika mambo mawili ambayo yanaleta, wanasema sadaka inaleta baraka katika umri, si ndio?
Ndio.
Inaleta baraka katika umri.
Umri.
Wema wa wazazi pia unaleta baraka katika umri, lakini pia na kukuongezea riziki. Kama wangekuwa hai hao wazee, unapokwenda kuwatembelea utaandaa zawadi ama kanzu, koti au kikoi. Zawadi wanayohitaji sasa huko waliko kutoka kwako Ni dua la kwanza, lakini la pili kuwaunga undugu wale ndugu zake. Sisi kwenye familia zetu hizi tulizaliwa na wazee, wazee walikuwa wanatutambulisha baba zetu na hauhoji. Ukishaambiwa huyu ni baba yako, mfano sisi tulikuwa kuna mzee mmoja yuko Kasanga, mamake na mama Zai, huyu mamake Dina Mzebazeba, kaka yake, babake na Mariamu mke wa Mnufa nadhani. Mzee yule Hussein Ramadhani Luchanira, sisi anatoka Kasanga anakuja Shinyanga kwa baba, na akifika tunatambulishwa huyu ni baba yenu. Na unaona yale mahaba kati ya mzee na yule mzee, kwa maana chakula kinabadilika pale nyumbani, si ndio kawaida ilivyo? Wakija wageni chakula kitabadilika, mambo yatakuwa mazuri mpaka anapoondoka. Mzee anapita hapa mwaka 88 anakwenda Kasanga kumtembelea ndugu yake. Zamani miundombinu ilikuwa mibovu, usafiri tunajua kama ni treni, umekaa kwenye kiti alafu kuna mwingine kukalia kwenye shingo, unasimama, wengine kutokea Kigoma mpaka Tabora, huna siti, umesimama, ukitoa mguu huurudishi. Waliweza kutembeleana na tukatambulishwa wale ni wazee. Sasa angalia baada yao wale wazee walivyoondoka, sisi leo watoto wao hatujuani. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuulizia ulizia hivi alikuwaga ni nani yetu, tunaambia alikuwa rafiki tu wa baba. Ule uzito tena kwa mtoto juu ya yule mzee unafanyaje?
Kama kuishi
Si ndivyo tulivyo leo?
yagenda.
Maana wanasema moto unazaa majivu. Wao walikuwa moto, sasa hawakuzaa moto tena. Ule moto uliokuwepo wamezaa majivu, tumepoa, hatuendelezi tena ule undugu uliokuwepo kwa wazee wetu.
Inna lillahi
Sasa miongoni mwa mambo tunayotakiwa kuyafanya pamoja na dua, lakini ni kuendelea kuwaunga wale ndugu za baba zetu, wale rafiki tuliotambulishwa kwamba huyu hasio rafiki tena, ni ndugu. Walikuwa wanasema ndugu wa yamini, mpaka ilifika mahala hata kuoleana hawaoleani, japo ni marafiki, lakini walishasema huyu ni ndugu. Tuendeleze udugu wa wazazi wetu kwa kuwakumbuka na kuwatembelea wale tuliotambulishwa na wazee wetu. Hili litaendeleza furaha ya huko waliko na kutuletea baraka katika maisha yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa
Sasa mwisho ni dua tutaletewa kwetu na Shekhe wa mkoa wa Simiyu baada ya Fatiha itakayopigwa na Shekhe Abu Jadai, basi atamalizia dua na hapo